Mtazamaji, kama ilivyo ahadi ni deni, tunakutana tena hapa kwenye runinga ya Look Up. Jina langu ni Pheona Kenga na nisaidia katika meza ya lugha ya ishara, jina lake ni Josephine Auko. Kuna mengi ambayo tumeweza kukutaarifu siku ya leo, lakini kabla hatujakupa taarifa hizo, wacha mtazamaji mwanzo tupate vidokezo.
Hawa wa Mama Kenzi wanasaidia hata mtu mwingine ameona huko ndani msituni, wamefungwa kamba, wanasaidia maziwa kukunya. Kama kabati ya maziwa ni maji ni chai, alafu mimi nimeendelea nimetembea mbuzi, alafu nimefuata ile jamaa yuko hapo, kama sijui nakufa kama mwezi wa 4, mwezi wa 3.
Na kwenye vidokezo, huku shughuli za ufukuzi zikiendelea Shakahola, tunakujuza masaibu ya mchungaji mmoja katika harakati za kuokoa waathiriwa wa mfungo huo haramu.
KUPPET does not support the deduction of salaries from teachers amounting to 3% for the purposes of funding the housing levy.
Vyama vya walimu KNUT na KUPPET vyakataa kukatwa kwa asilimia 3 ya mishahara ya walimu kwenye mpango wa serikali wa ujenzi wa nyumba. Vyuo vikuu vya kibinafsi vyaunga mkono namna mpya ya ufadhili wa vyuo, usajili wa wanafunzi ukianza vyuoni. Rais William Ruto akutana na Waziri Mkuu wa Singapore Lee Hsien Loong katika Ikulu na kukubaliana kutia saini maelewano matatu yanayoboresha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Karibu mtazamaji, hizi ni taarifa za Look Up na siku ya leo tumekuandalia mengi. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube ambapo tunapatikana at Lookuptv. Tuma rafa yako, tutakuwa tunaisoma kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi. Na tukianza taarifa zetu, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amewaamuru wote wanaofanya kazi katika mamlaka ya usambazaji dawa nchini KEMSA kurejea kazi mara moja. Aidha, hii ni baada ya kubainika kuwa kuna baadhi wamekuwa hawafiki kazini. Aliyesema hayo wakati wa kurejea kazini kwa bodi mpya ya KEMSA. Bodi hii inachukua nafasi hiyo baada ya kutimuliwa kwa bodi iliyokuwepo kuhusiana na sakata ya mabilioni ya fedha. Aidha, Waziri Nakhumicha ameionya bodi hiyo inapoanza kazi kuwa wasipofuata sheria zilizowekwa watashikwa mara moja. Taarifa hii tutakuwa tunaipata mwendo wa saa 3. Lakini tukizidi kusonga mbele ni kwamba mili minane zaidi imefukuliwa katika msitu wa Shakahola katika kaunti ya Kilifi, huku msako wa kuwatafuta walioathiriwa na mafundisho bandia ukiendelea. Kulingana na mratibu wa Pwani Rhoda Onyancha, mili ya idadi iliyofukuliwa sasa ni 235. Hata hivyo, hakuna yeyote aliyekamatwa hii leo. Upasuaji ya mili inatarajiwa kurejelewa Jumatano wiki ijayo. Tupate taarifa hiyo.
Today, the search and rescue team has been able to rescue 4 people, three females and 1 male adults. 2 female adults and 1 male were stable, but 1 female adult was in critical condition. The exhumations have been going on today, and the forensic team has been able to exhume 8 bodies. Those who are reporting the missing of their loved ones, today at our desk, we have 613 people who have registered that they are looking for their loved ones. The arrests still stand at 31. I would like to announce some new developments. The forensic team take a break from tomorrow to prepare for post-mortem of the 123 bodies that have been exhumed, or that have been collected during this second phase.
The postmortems will start on Wednesday next week, that is the 24th at 8 a.m. at the Malindi Sub-County Hospital mortuary. The search and rescue team continues with the search and rescue, even as we prepare for post-mortem and even during the time of post-mortem. And even as we do this, it's good to communicate that the area still remains an active crime scene and the 24-hour curfew is on. So the teams will be here carrying on the activities as usual. Asante.
Kabla ya taarifa hizi za mauaji tatanishi ya Shakahola, kutana na jamaa ambaye amekuwa akichunga mifugo wake eneo hilo. Yusuf Abdi anaelezea kuwa sio mara moja amejipata akisaidia wengi waliokuwa wanaendelea na mfugo huo akiwa kwenye pilka pilka zake za kuchunga wanyama. Tupate taarifa hiyo.
Mchungaji hapo hapo, mimi ni kaunti ya Garissa nyumba kwangu. Mchungaji ng'ombe na mbuzi.
Simulizi yake mchungaji Yusuf Abdi, simulizi ya kuwanusuru manusura wa mfungo haramu wa Shakahola. Japo lake lilikuwa kuchunga mifugo wake, aliyopatana nayo yanahitaji kusimuliwa.
Wa Mama Kenzi wanasaidia hata mtu mwingine ameona huko ndani msituni, mfungo kamba, wanasaidia maziwa kukunya, kama kabati ya maziwa ni maji ni chai, alafu mimi nimeendelea nimetembea mbuzi, alafu nimefuata ile jamaa yuko hapo, kama sijui nakufa kama mwezi wa 4, mwezi wa 3, ndio hiyo.
Abdi akisimulia jinsi alivyopatana ana kwa ana na waathiriwa wa mfungo huo haramu ambao umewaua zaidi ya watu 230. Nyuso zilizoandikwa unyonge na maumizi ndizo alikutana nazo.
Kuambia sema mkono naona hivi Mungu msaidia, yani kama hajaongea si ongea sana, lakini unasaidia sema sawa, ni anaongea mkono sana yani kama soma nini Mwenyezi Mungu anasaidia wewe kama ikiona iko sawa.
Mashaka aliyopatana nayo Shakahola anaelezea kuwa yalimsukuma kusalia zaidi nusra awapoteze mbuzi wake kwa kujiingiza katika shughuli ya kuokoa wengi zaidi, asijue yatakayokurupuka kuwa mauaji hatari ambayo yametajwa kuwa ya kigaidi. Katika kilio cha maumivu na siri, hadithi hii ya ubinadamu inaendelea kuwafanya watu wajiulize maswali magumu. Je, tunaweza kuwa na matumaini katikati ya giza? Je, tunaweza kuchukua hatua na kuwa nuru katika maisha ya wengine? Kupitia matendo ya wema, Abdi ameonyesha jinsi hata tendo dogo linaweza kuleta mabadiliko makubwa. David Alex, Look Up TV.
Naam, taarifa nzuri hapo kutoka kwa David Alex. Tukizidi kusonga mbele, muungano wa walimu KUPPET umepinga mpango wa serikali wa kuwakata ada ya 3% ya mishahara yao ili kufadhili ujenzi wa makazi ya bei nafuu. Wakifika mbele ya kamati ya seneti kuhusu elimu, KUPPET imesema kuwa walimu wake bado hawajapokea marupurupu na hivyo kupunguzwa kwa mishahara yao kutawaathiri pakubwa. Shada Kareria ametuandalia taarifa hiyo.
Thank you for the insights.
Wakifika mbele ya kamati ya seneti kuhusu elimu, muungano wa walimu wa KUPPET ambao una wanachama zaidi ya 52,000 wameapa kupinga vikali mpango wa serikali wa ujenzi wa nyumba.
Respond resoundingly that KUPPET does not support the deduction of salaries from teachers amounting to 3% for the purposes of funding the housing levy.
Kupitia mwakilishi wake, muungano huo umesema kuwa walimu bado hawajapokea marupurupu yao, hivyo kupunguzwa kwa ada ya mshahara wao kwa 3% kutawaathiri pakubwa.
Teachers' salaries or benefits are guided by the CBA. CBAs that the unions have with the Employer Teacher Service Commission.
And in 2017-2021 CBA, majority of teachers did not get reasonable benefits in terms of increased salaries. Has affected teachers' salaries because the families are growing and the salaries are not growing.
Muungano huo umeitaka serikali kukumbatia mbinu ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu uliotumiwa na serikali iliyopita ya Jubilee.
The government can continue constructing houses in the same model that the Jubilee government handled that project or the program, so that it looks for funds or it budgets for such kind of project.
Muungano huo hata hivyo umelalamikia kucheleweshwa kwa malipo ya uzeeni kwa walimu waliostaafu.
The money will be raised as and when that need arises, because not all people will retire. Some will die before retirement age, some might even emigrate or other things.
Honorable Senator, there is no law that has been defined that teachers must wait for 1 year before they get their benefits. There is no defined time.
I don't understand it when you say that there is no money and yet one is deducted money every month.
Hatima ya mpango huo sasa haijulikani, kwani baadhi ya miungano ya wafanyikazi nchini pamoja na wanasiasa wa upinzani wameendelea kuupinga vikali. Shadrack Kareria, Look Up TV.
Wazazi wanatarajiwa kujipata kwenye njia panda kutokana na gharama ya juu ya masomo ya vyuo vikuu licha ya serikali kuongeza mgao wa vyuo vikuu. Haya yanajiri huku muungano wa vyuo vya kibinafsi ukiunga mkono mfumo mpya wa ufadhili uliopendekezwa na Rais William Ruto. Ian Keitani na taarifa zaidi.
Ombi la kila mzazi likiwa mwanao kupata fursa ya kujiunga na chuo kikuu, ikiwa ni furaha ombi hilo likijibiwa. Aidha, furaha kwa baadhi ya wazazi huenda ikageuka karaha kutokana na gharama ya juu ya masomo hayo. Hiyo jana, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alizindua shughuli ya kujisajili kwa kozi tofauti kwa wanafunzi waliokalia mtihani wa kitaifa, takriban vyuo vikuu 39 vya umma, 33 za kibinafsi, vyuo vitatu vya mafunzo ya ualimu na taasisi za kiufundi 205 zikiwa tayari kuwasajili wanafunzi kwa masomo ya cheti, stashahada na shahada. Aidha, huku wanafunzi wakijisajili, wazazi watalazimika kutenga fedha zaidi, kwani karo ya baadhi ya kozi maarufu zinatarajiwa kuwa juu mno. Wanaotaraji kuzamia masomo ya sheria katika chuo cha kibinafsi cha Daystar watalazimika kulipa takriban shilingi 535,000 kwa mwaka, karo ya chini zaidi ikiwa 170,000 chuoni Mount Kenya kila mwaka. Katika chuo kikuu cha Kisii, masomo ya sayansi chuo itagharimu 88,000 kwa mwaka ikiwa ni ya juu zaidi, na 86,500 katika chuo kikuu cha Lukenya ikiwa ya chini zaidi. Watakaozamia famasia chuoni Kemu watagharamika kulipa zaidi ya shilingi nusu milioni kila mwaka, huku karo ya chini ikiwa 375,000 chuoni Mount Kenya. Karo ya udaktari ya juu zaidi ikiwa 612,000 kwa mwaka mmoja chuoni Maseno, na ya chini zaidi ikiwa 337,000 chuoni Egerton. Hatimaye kwenye masomo ya udaktari wa meno, chuo cha Moi kinatoza karo ya juu zaidi ikiwa 612,000 kwa mwaka mmoja na karo ya chini zaidi ikiwa 521,000 katika chuo kikuu cha Nairobi. Haya yanajiri huku muungano wa vyuo vikuu vya kibinafsi ukiunga mkono mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu. Mwenyekiti wa muungano huo Profesa Ngari Mbugua akiashiria kuwa walihusishwa kwenye mazungumzo hayo, akisema kuwa na nanukuu, vyuo vya kibinafsi vitaendelea kutoa mafunzo ya hali ya juu kuwezesha wanafunzi kupata kazi isiyo tu nchini bali pia ughaibuni. Tutaendelea kufanya kazi na washikadau katika sekta ya elimu katika juhudi za kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anapata masomo bora zaidi. Takriban wanafunzi 175,127 watajiunga na vyuo vikuu, huku 45,000 kati yao wakipata ufadhili kikamilifu kutoka kwa serikali. Vilevile, takriban vyuo vinane pekee vimeteuliwa kutoa masomo ya famasia ikiwa ni pamoja na Kabarak, Maseno, Kenyatta, Mount Kenya, Kisii, Kemu, Jomo Kenyatta na Chuo Kikuu cha Nairobi, huku vyuo vya TUM, Kenyatta, Jomo Kenyatta, Chuo Kikuu cha Nairobi na TUK vikiteuliwa kutoa mafunzo ya usanifu. Ian Keitani, Look Up TV.
Naam, shukran Ian Keitani kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto amekutana na Waziri Mkuu wa Singapore Lee Hsien Loong katika ikulu jijini Nairobi hii leo. Viongozi hao wawili wamekubaliana kutia saini maelewano matatu yanayoboresha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili kuhusu teknolojia ya mawasiliano, ujenzi wa uwezo wa rasilimali watu na maendeleo ya kijamii na uchumi.
President, thank you for receiving me. Such a pleasure to be in Nairobi.
Welcome to Nairobi.
Nice to meet you.
Thank you. Thank you very much.
Same like us, inherited by
Had a fruitful engagement during which we discussed how we can work together with Singapore to develop a mutually beneficial strategic partnership in a dynamic and very competitive global marketplace. We have agreed to develop a long-term strategic partnership between our two countries, anchored on many sectors of our mutually beneficial relationship. We have discussed the potential of the Nairobi International Financial Center serving Sub-Sahara Africa, particularly Eastern and Central Africa region, especially on matters green financing, and Singapore's successful experience and best practices is an asset to us.
Well, economics is of course a very important part of any two countries' relations, and between Singapore and Kenya, as I explained, we have good economic ties and they are growing. But Kenya is also a very important country in Africa, in East Africa particularly. It has a key role, not just as the hub and as a base from which we can extend our reach to the rest of East Africa, but also a role in the region's security and stability. And Singapore has goodwill in Africa and in Kenya. We have many friends here. It goes back a long way.
Kwingineko, naibu rais Rigathi Gachagua ametangaza chama cha UDA kitaanza rasmi zoezi la kuwasajili wanachama wapya katika azma ya kuimarisha chama hicho kisiasa na kuhakikisha kinatetea kiti cha urais ifikapo mwaka 2027. Akikutana na viongozi wa chama wa kaunti zote 47, Gachagua amesema kuwa chama cha UDA kitafungua rasmi kampeni za mapema kushinda kipute hicho cha urais, kama anavyotuelezea mwanahabari wetu Henry Tende.
Siasa za mwaka 2027 tayari zimebisha hodi ndani ya ngome ya chama tawala UDA. Hii leo naibu rais Rigathi Gachagua akikutana na viongozi wa mashinani wa chama hicho kutoka kaunti 47 kote nchini. Lengo la mkutano wa leo likiwa ni kuanzisha mchakato wa kuwasajili wanachama wapya chamani, kukiweka sawa katika uchaguzi huo wa 2027.
We are going to build a huge mass movement called UDA, a serious political machine that our sense has said will be around for the next 100 years.
Usajili huo unalenga kuongeza wanachama wa UDA maradufu pamoja na kukita mizizi ya chama hicho nchini.
Tungependa sisi kama UDA tuwe na members angalau 15 million so that wakati wa uchaguzi sisi tunaomba tu members wetu watupigie kura na tumeshinda uchaguzi.
I want to ask you and request you tufungulie watu yote mlango. Let everybody come in. Let everybody come in. Ukambani is good. Wanatuita. Nyanza itself, hii ODM tutagawa nusu 50-50. Na tusukume ikuwe 50 plus 1. Narok is good. Kajiado is good. Kisii is the best. We have literally taken over the country politically. Na mambo bado. Mambo bado.
Huku Rais William Ruto akilaumiwa na wapinzani wake kwa kuendeleza kampeni za mapema katika kinyang'anyiro cha urais cha mwaka 2022, naibu rais Rigathi Gachagua amesema watatumia mbinu hiyo hiyo kutetea kiti cha urais 2027.
Our detractors may say whatever they say, but those foreign dignitaries cannot be lost. They know something and they can see This country has a leader who is focused, who knows where he's taking his country, and they are coming for bilateral relations so that we see how to work together.
Naibu Rais akikashifu upande wa upinzani kwa kuendelea kushutumu serikali kuhusiana na mswada wa bajeti wa mwaka 2023. Wakati huo huo, aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado ametangaza hadharani kujiunga na UDA akiahidi kuongoza zoezi la kuwasajili wanachama wapya kaunti hiyo ya Migori. Siku za hivi majuzi chama cha UDA kupitia katibu mkuu Cleophas Malala kimeendelea kuvuna wanachama wapya, Rais Ruto na kikosi chake wakijiweka imara kuzima kabisa ndoto ya upinzani ya kunyakua urais mwaka 2027. Henry Tende, Look Up TV.
Na baada ya taarifa yake Henry Tende, mtazamaji, tutakuwa tunachukua mapumziko kidogo. Kumbuka unaweza kututumia arafa kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube, ambapo tunapatikana at Lookuptv. Niko na arafa ya Duncan Orondo akisema shukran kwa taarifa Tendeti Kenga, na tazama ni Kiwambo Seli, na vile vile Pablo Moja akisema watching live from Ruiru. Kumbuka kutuma arafa hiyo ambayo tutakuwa tunaisoma kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi, lakini kwa sasa wacha tumeze mate kidogo, mimi na mwenzangu Josephine Auko, lakini katika muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarejea na taarifa zaidi.
We as Novena United Sacco are a society that is able to provide a platform for business startups by providing financial aid to members and creating a platform to accumulate their savings. We look for small business entrepreneurs who are starting a business venture and provide the best opportunity to expand our business niche and turn it into something big. For more information, call us on 0768 757 956 or WhatsApp us on 0734 832 430. Novena United Sacco. Tuungane pamoja.
Leo hii ndani ya Look Up TV mambo ni bamba, mambo ni safi. Tumekuja na hela shilingi 300,000 pesa taslima kwa watu wawili, kila mmoja anatoka kwake shilingi 300,000, na ukipenda kwa kizungu ama kwa kimombo 300,000 shillings kwa watu wawili kila mmoja. Na sivyo tu, juu yake niko na bonus ya 50,000 Kenyan shillings. Yes, niko na bonus ya 50,000 Kenyan shillings. Usipopata 300,000 unapata bonus ya 50,000 Kenyan shillings. Ujipata rahisi sana. Chukua simu ya kwako, enda pale kwa M-Pesa. Ukifika kwa M-Pesa, enda pale kwa Paybill, weka paybill number ya 13 71 71. 13 71 71, account weka neno ama weka jina Look Up. Yes, weka jina Look Up kama account. Amount kitisha jamani, weka 99 bob peke yake upate nafasi kuweza kuondoka na hizi hela ndani ya station nambari 1 nchini Kenya. Jamani, hizi pesa ni zako.
Hey darling, are we still on for a coffee date?
I'm waiting for you to come and pick me up.
I should be able to pick you in a few.
It's a coffee yogurt date?
It's not just a yogurt. It's Royal Coffee Yogurt.
Flow with the sweet taste of thick and smooth Royal Fresh Coffee Yogurt. Royal Fresh, the royal taste of freshness.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukutaarifu. Esther Ngari ndiye meneja mkuu wa halmashauri ya kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBS. Hii ni baada ya kusimamishwa kazi kwake Bernard Njiraini kuruhusu uchunguzi wa kina kufanywa dhidi yake. Njiraini ni miongoni mwa watu mashuhuri waliosimamishwa kazi na Rais William Ruto kupitia kwa mkuu wa huduma ya umma Felix Kosgei, walikilaumiwa kwa utepetevu kazini.
Miongoni mwa maafisa 27 kutoka taasisi tofauti za serikali ambao wamesimamishwa kazi kwa madai kuwa walichangia kuruhusu kwa sukari, inayokisiwa kuwa sumu kwa matumizi kuidhinishwa kwa soko la humu nchini kwa njia tatanishi. Kwingineko, baadhi ya wajumbe kwenye bunge la kitaifa wameitaka serikali kuzilinda fedha za umma iwapo wataendelea kuhimiza Wakenya kuzidi kulipa kodi. Wajumbe hao pia wameongeza kuwa bunge la kitaifa lizingatie maoni ya wananchi katika mgao wa bajeti.
Kuhakikisha wakati ambapo tunafanya bajeti, zile pesa ambazo tunaweka ama zile pesa ambazo tunagawa ni pesa ambazo zinatumika kulingana na vile mwananchi anataka. Kwa hivyo hayo tumeweza kuyasikia na ndio maana tunataka saa hizi kuyaweka katika mpango kuhakikisha ya kwamba hizi fedha ambazo saa hizi zitagawa kwa huu mwaka wa 2023 2024 zimegawa vizuri vile ambavyo zitaweza kusaidia mwananchi kwa yale ambayo yanamuhusu.
Na hata ile ya kutoka kwa wahisani tunataka hiyo pesa itumike vizuri, na ndio watu hata wakilipa kodi wao wakijua hii kodi ambayo wanalipa itakuja kuwasaidia kwa njia nyingine, lakini wakitoa kodi wakifikiria hii pesa itaenda kutumika vibaya ama kupotea, itakuwa ni discouragement kwa pande ya wananchi.
Na hatimaye kamishna wa polisi kaunti ya Kisii Tom Anjere ameyaonya makundi ya vijana wanaoendesha bodaboda, akisema mengi ya makundi hayo yanawahangaisha wengi mjini. Anjere amesema kuwa hataruhusu makundi hayo yaendelee kuhangaisha wananchi kaunti ya Kisii, akikiri kuwa watachukua hatua za kisheria.
Afisa wa usalama wameweza kukabidhi hali ambayo ilikuwa hapo iliyokuwa ikisababishwa na kundi la vijana wa bodaboda. Hii
Innocent Ogaro, Look Up TV.
Naam, shukran Innocent Ogaro kwa taarifa hiyo. Huku zaidi ya watu 35,000 wanaofanya kazi ughaibuni, familia za waathiriwa wa mateso maeneo ya nchi hizo kama vile Saudi Arabia, sasa wanaiomba serikali kuingilia kati na kushughulikia masaibu ya jamaa zao. Tupate taarifa hiyo kwenye mseto wa biashara.
Idadi ya wafanyakazi wanaotafuta ajira katika nchi hizi ikiongezeka, Kimani ambaye ni wakili wa mwathiriwa mmoja amependekeza uchunguzi wa mawakala wanaohusika na biashara hii.
Some of these agents, their directors are owned by senior government officers in the government, and that could be the reason why this issue of Kenyans facing human rights violation in Middle East has not been addressed. And the Ministry of Foreign Affairs, Labor, and NEA, they have done very little effort to make sure that this body has been turned back. It's very unfortunate to hear that a Kenyan has been tortured in Iraq. Then the government says that we don't have a bilateral policy with the Republic of Iraq, and that made them to dispose that body through burning it.
Aidha, ni kufuatia visa vingi vya wafanyakazi wanaonyanyaswa. Kwingineko, kamati ya kilimo katika bunge la Seneti imependekeza kutupiliwa mbali kwa leseni katika uuzaji wa majani chai na kahawa ili kuwezesha wakulima kuuza mazao yao moja kwa moja na kukomesha ulaghai wa makateli wa sekta hii.
Kuna unyanyapaa na kuna dhuluma kubwa sana katika wakulima anadhulumiwa, na lazima tunyooshe ile njia. Tunataka zile cooperatives kuwe na mitaala kambambe ambapo cooperatives wanaweza kuuza kahawa yao moja kwa moja. Ikiwezekana cooperative wapewe leseni, wawe pia ndo wanasaga millers, ndo agent, ndio marketer, ili tuondoe zile dhuluma ambazo ziko katika ununuzi wa kahawa.
Na hatimaye wafanyabiashara wadogo katika eneo la Kisii na Nyamira wataweza kupata maarifa ya uwekezaji ambayo itawawezesha kukuza biashara kwa kutumia teknolojia mpya itakayowapunguzia gharama ya uzalishaji. Wairimu Kimani, Look Up TV.
Chemba Mashinani. Mustafa Chemba Mashinani.
Naam, na kwenye taarifa za tanzia ni kuwa hatimaye mwanamitambo wetu Victor Chege amepumzishwa leo katika eneo la Gachocho, kaunti ya Kirinyaga. Victor ambaye alikuwa mwanamitambo wa runinga ya Look Up alipata ajali katika juma lililopita na kuaga alipokuwa akipata matibabu katika hospitali ya KU. Kutoka hapa tunaitakia familia yake makiwa wakati huu mgumu.